Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ana mapenzi makubwa na sisi wafuasi wake, mapenzi ambayo hakika yamepitiliza. Nasi pia tunampenda tokea miaka alfu na kitu mpaka leo, bado mapenzi ya mtume kwetu yanazidi. Sijui wale waliomuona kwa macho yao ilikuwaje, bila shaka walizidi. Ndio maana yule mmoja alimfuata Aba Abdurrahman. Aba Abdurrahman ni Abdallah ibn Umar, huyu ndo Aba Abdurrahman. Alimfuata akamuuliza, hal antum raaitum rasulallahi biayunikum hadhihi, hivi nyinyi ni watu ambao mlipata kumwona mtume kwa macho yenu hivi hivi? Akaambia naam, nahnu raaina rasulallahi biayunina hadhihi, ndiyo sisi ni watu ambao tulimuona mtume mubasharatan live, bila chenga, hivi hivi tulimuona mtume wake Allah. Kisha akaambia, a antum kallamtum rasulallahi bialsinatikum hadhihi, ninyi ni watu ambao mlimsemeza mtume kwa ndimi zenu hizi? Asema naam, nahnu kallamna rasulallahi bialsinatina hadhihi, ndiyo sisi ambao tulimzungumzisha mtume kwa ndimi zetu hizi. Hal antum bayatum rasulallahi biaidikum hadhihi, nyinyi ni watu ambao mlimkamata mtume mkono kwa mikono yenu hii? Asema naam, nahnu bayana rasulallah biaidina hadhihi, ndio sisi ambao tulimkamata, tulimshika mtume, tulikumbatiana naye kwa mikono yetu hii. Akasema twibe tu, kama ndo hali hiyo, wallahi mmebahatika pakubwa, mmepata bahati kubwa kumdiriki na kumshika mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viungo vyenu. Ndio maana Thabitul Banan rahmatullahi alayhi alikuwa akija kwa Sayyidina Anas ibn Malik. Maanake Sayyidina Anas akiwa na umri wa miaka 6 7, mtoto mdogo, alienda kumtumikia mtume na amemtumikia miaka 10 mfululizo. Basi alikuwa akifika anakamata ule mkono wake anapangusa katika mwili wake akisema, hadhihi yadun massat yada Rasulullah, huu ni mkono ambao umekamata mwili wa Mtume Muhammad. Akaambia, kwa hiyo tibi tu mmepata faida kubwa sana, mmepata bahati kubwa sana. Kumpata mtume si kitu cha maskhara. Aba Abdurrahmani akamwambia, hal ukhbiruka mimma sami'tu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sasa nikuambie na mimi ambayo nilimsikia mtume aliyasema kuhusiana na ninyi. Akasema, hebu niambie. Akasema, waditu, natamani, napenda kuwaona hivi sasa ikhwani, ndugu zangu. Tukauliza, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani ni sisi sio ndugu zako? Akasema, antum wasahabi, nyie ni wenzangu tu, lakini ndugu zangu man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja mimi nishaondoka. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini alafu hawajaniona. Na sehemu nyingine akasema tuba Liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu peponi, atapewa kila alioniona akaniamini. Kisha akasema thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad asema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote liman amana bi wa lam yarani, kwa kila yule ambaye ameniamini ile hali hajaniona. Na hakikatan ndiyo sisi, nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina. Introduction ya leo, ndugu zangu wa Kiislamu, tunataka tuzungumzie mawasimul khairat, nyakati zile ambazo ni tukufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdal ayyamikum, katika yale masiku yenu bora, au afdalu yaumin talaat fihi shams yaumul jumaa. Kuna siku tatu katika wiki ziheshimu sana, tena ziheshimu na uzitizame mara kwa mara. Siku ya mwanzo yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu wulida fihi nabii wa unzila fihi alquran. Jumatatu alizaliwa Mtume Muhammad na kuja kwake ni nuru katika ulimwengu. Lakini pia Jumatatu ndio ilishuka Qur'ani aya 5 zile katika suratu Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya 5 hizo zilikuja Jumatatu, na Jumatatu ndo siku special Mtume alitumilizwa kwenda kufanya dawa. Iheshimu siku hiyo. Lakini siku ya pili ya kuiheshimu katika juma, siku ya Alhamis. Alhamis ndo siku iliyoumbwa nuru, na nuru ni jambo kubwa Waislamu. Peponi kumejaa nuru. Nuru ndo maisha, na dini haitaki kiza, inahitaji nuru. Tabia njema ni nuru. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqi. Mtume mwenyewe ni nuru. Ndio maana Mtume Muhammad katika hususi zake hakuwa na kivuli. Mtume hakuwa na kivuli kwa sababu yeye ni nuru, yeye ni taa. Taa na kivuli wapi na wapi? Angalia hapo ilipowashwa taa, kama utakuta kivuli kinakimbia. Hakuwa na kivuli, na ziko sababu tele, kwa sababu yeye Mtume fahuwa bashar la kalbashari, ni mtu lakini si kama sisi tulivyo. Kivuli saa nyingine kinagusa jalalani ardhini, Mwenyezi Mungu amtolea kivuli. Kivuli saa nyingine kinakanyagwa, masahaba wapo karibu na yeye, Mwenyezi Mungu akamtolea kivuli Mtume Muhammad. Ndiyo maana katika mimba mama yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqala, mama yake hakuhisi uzito wa mimba, mwezi mmoja na miezi 9 ni sawa sawa. So hakubeba matope hayo, alibeba nuru ya Mtume Muhammad. Siku ya Alhamis imeumbwa nuru. Mwenyezi Mungu atupe nuru iliyotimia makaburini kwetu mpaka peponi. Lakini pia siku ya Alhamisi uiheshimu kwa jambo gani? Ndo siku tu'radu amalul ibad, ndo siku madaftari yetu tulioyatenda ndani ya wiki nzima yanapita kwa Allah. Ulioyafanya wiki hii mabwana, jana yamepanda mbinguni. Siku ya Alhamis Mtume aliheshimu, ilikuwa ikiingia akifunga, kwa sababu as-saumu junna, saumu ni ngao ya maasi yote. Saumu ukiifunga, utizame mwanamke, una hofu, una kadha, akasema napenda hii siku ya Alhamisi, kitabu changu kikienda kwa Allah na mimi niwe ndani yake nimefunga. Lakini pia siku ya tatu katika wiki ambayo inazidia Jumatatu na Alhamisi ni siku ya leo, siku ya Ijumaa. Hii siku ya Ijumaa ina mambo mengi. Yaumun khuliqa fihi Adam abul bashar, ni siku mzee Adam nyakati za jioni la asr aliumbwa na Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Lakini siku hii ya Ijumaa udkhila aljanna, aliingizwa peponi. Lakini hii siku ya Ijumaa Ndo alitolewa peponi. Lakini hii Ijumaa qubidha minhu, pia roho yake ilitolewa siku ya Ijumaa. Lakini pia wala taqumu saa illa biljumaa, hicho kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, japo hatujaambiwa ni Ijumaa ya tarehe ngapi, lakini ni Ijumaa. Wanyama wote, wadudu wote wanaiheshimu sana siku ya Ijumaa. Ndio maana Ijumaa alfajiri yake Mtume akisalisha na sura mahsus zinazotaja taja kiyama, suratu Dahari na kadhalika, kuandaa watu kifikra Ijumaa. Ndio maana usafi wa Ijumaa kisunna, kuanzia Alhamisi unajiandaa na Ijumaa. Ndio maana Ijumaa kuna suratu Jumaia, suratu Kafi, kuna sura ya kusoma suratu Kafi. So suratu Kafi ina mambo manne ndani yake yanayoashiria kiyama, imetajwa ndani yake. Lakini pia kiyama hakisimami mpaka zitokee ishara 10 nzito nzito, na zikija hii inatoka hii, ikija hii. Katika ishara hizo 10 ni kuja Masiha Dajjal, kuja Isa, tati nar, kuzuka moto, kuzuka moshi, Yajuja wa Majuja. Sasa huyu Masiha Dajjal atakuja, na ni mtihani mkubwa, ameelezwa papana sana Masiha Dajjal. Na Mtume akasema, man adraka minkumul masiha falyaqra bi awwali fawatihati suratu Kahfi. Mtu akimwona Masiha yuko mbele yake asome zile aya za mwanzo mwanzo tu za suratu Kahfi, atamshinda. Ndio maana ni suratu Jumaia, itakiwa mpaka sasa hivi huo umesoma suratu Kahfi. Lakini kwa sababu ya utukufu wa Ijumaa, mavazi hasa meupe, amali kubwa baada ya suratu Kahfi Ijumaa ni kukithirisha kumsalia Mtume kwa wingi sana. Ukimsalia Mtume anakuja Jibril, na hii ni sharafa, anachukua sala yako kama ile, anaenda nayo mpaka Raudha, mpaka Madina, mpaka kwenye kaburi la Mtume. Akifika anakutaja mbele ya Mtume Muhammad, fulani leo kakusalia ya Rasulullah. Kwa hiyo Ijumaa ni tukufu, lakini nasema Ijumaa ya leo ni tukufu zaidi, kwa sababu ndani yake tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Kuna mwezi wa Rajab, kuna kitu kinaitwa sharafu makan wa sharafu zaman. Yani kwanza kuna watu watukufu, wafadhala Allahu ashya'an ala ashya. Mwenyezi Mungu ana tabia, kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu, ni system yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu fulani hawa ni bora kuliko wale. Hii ni system ya Mwenyezi Mungu, na wabora wa watu ni mitume, na hata hao mitume pia wanafadhilishwa, wanazidiana. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, mbora wao ni Mtume Muhammad. Hata milima iko ilikuwa na ubora, Jabal Uhud, hata siku, hata nini. Kwa hiyo kuna watu bora, lakini kuna sharaful makan, kuna baadhi ya sehemu zingine ni tukufu kuliko sehemu zingine. Huwezi kufananisha kwenda Maka na sehemu yoyote katika dunia. Maka ina mambo yake mengi tu, hata Masiha Dajjal hatoingia, maradhi ya tauni siku za mwisho hayatofika pale Maka, kuna habari zake vile vile. Lakini kuna sharafu zamani, kuna baadhi ya miusimu ile mitukufu. Ukiwa katika hutuba ya Ijumaa, na hii sitaongea sana, ila nakuomba tu niazime masikio ya moyo, nikubusti kidogo imani, angalau ukitoka hapa kwenye Ijumaa ya leo umepata chochote ukafanyie kazi. Wanawachuoni wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha almubadara, Mwenyezi Mungu anaofa, zitoleeni macho. Kuna vitu vinatutatiza na Uislamu wetu ni hazina na mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si watu kwenda ovyo, sio mifuko kutoboka, sio kuwakiwa na jua, sio tabu tabu. Yani mimi nitakupa challenge, mpango mzima, maisha ya shida na dhiki na tabu kwa system ya Uislamu haya yamepigwa X, hayamo. Yani ukiona serikali Inapiga vita duniani janga la ukimwi, janga la ujinga, janga la umasikini. Hakadha na Uislamu hivyo. Uislamu unautimua umasikini na ufukara, kwa sababu innal faqra yahdi ila al-kufr. Ufukara unaweza ukamtia mtu kwenye ukafiri one time. Ufukara ni kitu kibaya, ndio maana ndani ya Qur'an haiko sehemu Mwenyezi Mungu kaahidi watu wawe mafukara, haipo hata kidogo. Inna Allaha ya'idukum al-maghfira wa rahma, Mwenyezi Mungu anakupromisini msamaha, lakini na rahma. Pigia mstari, rahma ni kitu gani? Lakini inna shaitana, huyo jamaa Ibilisi, yaidukumul faqra, Ibilisi anajitahidi kukuwekeni pazia la ufukara, anapambana na wewe mpaka uwe maskini. Lakini ajabu iloje mabwana, yule anayetupa ahadi njema ya kufanikiwa Allah hatumwamini. Yule anayetupa ahadi mbovu ya ufukara, tumeingia kichwa kichwa kwa Ibilisi. Zinaa hatukosi, utari, yale mambo mabaya yanayosababisha ghadhabu na kukaukiwa, na kilichotufikisha katika hali tulizokuwa nazo, maradhi mabaya, shida mbaya, ni kushika kamba ya Ibilisi peke yake. Ibilisi, Mwenyezi Mungu ameahidi kwa waumini, man amila amalan salihan, atakayefanya kazi nzuri anayoitaka yeye, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, maisha mazuri tutampa. Unayo ndugu yangu, maisha mazuri. Waman a'rada an dhikri, atakayepuuza akamfuata Ibilisi, falahu maishatan dhanka, ataishi na madeni, ataishi na dhiki, ataishiwa mpaka kula, ile kula yake itampeleka polisi. Sasa Uislamu una alwasai, una baadhi ya hazina, zisikilize vizuri. Kwanza, Uislamu unapiga vita ufukara. Inawezekana maneno mazuri kama haya ndani ya mimbari, ustadhi kama mie pengine amevaa amependeza, maneno mazuri, lakini kwa sababu ya ufukara, akitoka hapa anakwenda kubeti, akitoka hapa anaenda kasino kucheza kamari, akitoka hapa anachomoa sadaka za msikiti. Ufukara. Ustadhi tapeli. Mwanamke muhajabat amejistiri vyema, lakini luqmatul aish, tonge lake anakwenda gesi na nguo zake anakwenda kuziniwa, aenda kutafuta ugali. Haya yote ni ufukara. Ufukara uogope, ni janga, utakupeleka pabaya. Na kuna baadhi ya watu mahari zimewashinda, wanaziniana. Na hili upingi, hili hupingi. Pesa ina sehemu yake. Ndio maana katika dua za Mtume alizokuwa akizikinga akijiomba kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa akijikinga na ufukara, akisema Allahumma inni a'udhu bika minal ham wal hazan wa a'udhu bika minal ajiz wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, mwisho a'udhu bika minal faqr wal kufr. Nikinge, huyu ni Mtume, niweke mbali na ufukara na ukafiri. Alafu angalia amekaa karibu, faqr, kufr, yani kama vinafanana tu hivi. Ufukara si mchezo. Ufukara ni kitu kibaya sana, utaharibu dini mara moja hii. Sasa sharafu zamani, tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Huu mwezi una siri kubwa. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi ni 12 tu katika Suratu Tauba. Toka siku imeumbwa mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi kuna miezi minne mitukufu. Hebu nipe masikio, nitakupa kitu kidogo. Mitatu imeongozana, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Mmoja umejitenga unaitwa Rajab, ndio huu tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, mwiko hiyo miezi ikiingia, msije mkadhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani matukufu fulani ambayo yatakutoeni kimaisha Ndani ya hii miezi, kwa sababu hunaka fihi asrari kubra, kuna siri wewe hujaiona tu, wallahi hujaiona. Huu mwezi wa Rajabu huu habari zake kubwa, ni mwezi pekee una majina 28. Mwezi mtukufu wa Rajab, wanawachuoni wakiuita Rajab wanasema hivi: Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati harufin. Ukisema Rajabun ni herufi tatu tu, baina ra wal jim wal ba. Kuna ra, kuna jim na ba. Wakasema rau, re ya kwanza, hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin. Hii ra ya kwanza ni rehma za Mwenyezi Mungu zinazomiminika kwa wingi sana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Bila rehma hatuwezi kusurvive. Mwenyezi Mungu ana rehma 100. Mtume anasema katika rehma 100 akatoa rehma moja duniani, yatarahumu albawahim. Kupitia rehma hii moja ndo wanyama anahurumiana. Simba ni mkali lakini si kwa mtoto wake. Ng'ombe ana makwato lakini hamkanyagi yule mtoto. Mama ana huruma na mtoto wake. Mnamwona mtu da fulani anatia huruma, hebu tumchangieni. Hii ndo rehma yenyewe hii. Hii ndo rehma yenyewe. Na rehma kubwa ni pepo. Hizi 99 kaziweka huko ili akawahurumie watu siku ya Kiyama. Kwa hiyo rehma ni maisha mazuri, rehma ni kila kheri, rehma ni kadha, rehma ni kadha. Sasa hizi rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuonewa huruma. Ina maana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab zinashuka kwa wingi, kwa kasi katika mwezi mtukufu wa Rajab. Rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab. Ndiyo maana Waarabu mwezi huu walikuwa wakiuita Shahrul Asam. Huu ni mwezi kiziwi. Ina maana walikuwa wakiheshimu Rajab tokea zama za jahiliya, na kila kabila la Kiarabu kwa kuenzi mwezi mtukufu wa Rajab, kila mmoja alikuwa ameupa majina yake, lakini Mtume akauita Rajab Mudhhar, kabila lake lilikuwa likiita Rajab Mudhhar, wengine walikuwa wakiita Shahrul Asam, mwezi bubu huyu, kiziwi huyu, kwamba ilikuwa ikiingia Rajab zama hizo kuheshimu mwezi walikuwa wakisimamisha mpaka vita, hakuna kupigana. Mnajua Waarabu adna sabab, sababu ndogo tu wanamalizana, lakini ikiingia Rajabu hiyo wenyewe wanaacha vita. Ndio maana hata Mtume pia, yasalunaka ani shahril haram qitalun fihi, wanakuuliza hii miezi mitukufu vita vipi? Akasema kitalun fihi kabir, vita ndani yake ni jambo kubwa, ni dhambi kubwa. Iheshimiwe hii miezi. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah waman yu'azzim hurumati llah fahuwa min taqwa alqulub fahuwa khairun inda rabbih. Na ndio ucha Mungu mwenye kutukuza hurumati llah, vile vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Uthaymeen anasema rahimahullah, ukisikia hurumati llah, ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu, baba, mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ya hurumatillah al-amakin muhtaramu, zile sehemu tukufu tukufu. Kisha akasema hurumatillah al-mawasim muhtaram, ile miusimu mitukufu kama Ijumaa, kama mwezi kama huu. Kwa hiyo huu ulikuwa ukiitwa shahrul asam, lakini pia shahrul asam walikuwa wanasema ni mwezi wa kumimina kheri. Kuna kheri nyingi sana zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab mpaka sasa. Wakasema wanawachuoni, ukiiona Rajab ni shahrul mazra, huu ndo mwezi wa kuanza kilimo mapema. Ikishakuja Shaaban ni mwezi wa sikaya, wa kunyoshelezea maji. Ramadhan ndo mwezi wa kuvuna. Ina maana hii Rajab usipojiandaa kwayo na Shaaban, we Ramadhani unakwenda kuchemsha. Watu wote waliopita salafu na saleh, hiyo Ramadhani yenyewe walikuwa wakiiandaa kuanzia Rajab. Sasa tuachane na Ramadhani na Shaaban, sisi tufanye nini ndani ya hii Rajab? Ndani ya hii Rajab Kuna baadhi ya mambo itakiwa tuyafanye kwa sababu sisi tuna shida na Mwenyezi Mungu ametupa pumzi. Tunajua wengi tulikuwa nao mwaka jana, kina Sheikh Katani na wengine hata hatuwajui, walitamani nao kuingia kipindi kama hiki, lakini Rafiqul A'la, Mwenyezi Mungu kawakhtari mapema. Mimi na wewe bila maombi tumebakishwa leo. Kuna kitu cha kujifunza na kuna kitu cha kufanya na kubadilika na tathmini ndani yake. Ina maana miongoni mwa ofa wema waliopita, kila zikija miezi kama hii, zile dua kwanza zinakuwa si za kawaida kuitikiwa kwake. Abu Qatada rahimahullah anasema dhambi itakayotendwa kipindi kama hiki ni kubwa mno, kama unavyoona kheri yake, thawabu yake ni kubwa mno. Ina maana matendo tunayoyafanya yanapawa kwa Mwenyezi Mungu, yanaitikiwa kwa spidi miezi hii mitukufu. Sasa kuna baadhi ya dua za sampuli mbili kwa ukavu na tabu ya maisha yako. Kuna dua utafaulin, kuna dua za kimatendo. Hizi dua za kimatendo mnashauriwa mzifanye sana, hasa katika miezi hii mitukufu. Ndio maana katika utukufu wake, kabla sijakupa dua hizo, kuna tukio pia la Isra la kupelekwa Mtume Muhammad kutoka Maka mpaka Palestina mpaka mbinguni. Lile tukio lile lilifanyika mwezi kama huu, mwezi 26 kuamkia 27. Ndiyo maana katika ibada njema kipindi hichi tufungeni saumu. Saumu tufungeni. Iko hadithi ikisema Mtume alikuwa akifunga mwezi mzima wa Rajab. Ndio maana kuna baadhi ya watu anafunga Rajabu nzima, anafunga Shaabani nzima, anafunga Ramadhani. Lakini wengine, iko hadithi nyingine, anafunga alafu anabakiza kidogo. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukabakiza, na hata ukiifunga yote hakuna shida. Lakini mwingine anafunga ile siku ya Isra wal Mi'raj. Ile Isra wal Mi'raj kufunga pia ni jambo jema la kheri, kwa sababu kufunga kwako kuhusiana na ile safari ya Mtume kunabainisha musaddiq wa mukadhib. Kuna wengi walipinga habari kama ile, kina Utba, kina Umayya, kina Walidi, kina Abu Jahal walipinga, wewe hujaenda safari kama hii. Lakini wewe ukiandamisha na kuifunga, unakuwa musaddiq katika wale ambao wamekubaliana Mtume kaenda. So safari ya Isra imethubutu ndani ya Qur'ani, Mi'raj imethubutu katika hadithi. Lakini pia ni katika ibada za kujitolea. Ibada ya kujitolea ina sharti tatu: isiathiri faradhi, isiwe ni ibada yako nimeamua kufunga leo alafu kuna faradhi inakufa, hiyo itakuwa batili. Lakini pia isivunje sunna, kwa sababu sunna zingine ni muakkada. Na sharti ya tatu, ibada ya kujitolea isikuathiri nafsi yako, isiwe kwa ajili ya kufunga tu unaumwa mpaka ufe, hapana. Lakini pia inawezekana siku ile ikadondokea siku ya Aljumaa, ikadondokea siku ya Ijumaa, ambayo Ijumaa tusihusishe kwa saum wala qiyamul layl illa biyaumin qablahu au yaumin ba'da. Na siku za Jumapili na Jumamosi hazifai, siku za washirikina. Lakini ukifunga si kwa ajili ya takhasusi ya Ijumaa, ni kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii, inafaa vile vile, kwa sababu ni siku ya kheri ndani yake. Masaili ni mengi sana kuhusiana na Rajab. Tuje hapa kwenye kukamua maziwa hapa. Kuna mambo matano ndugu yangu Muislamu, hebu yafanye. Na mimi nimefuatilia sana, nimeona baadhi ya dua nyingi nimeomba, zingine zimepita, zingine zimekataa. Nikagundua kitu nilivyowatizama waliotangulia kabla yetu, kumbe walikuwa wakikimbilia ofa. Unajua sio dua unaomba ovyo ovyo tu. Angalia hata ukienda kuomba kazi Waislamu, huwezi kuomba ovyo ovyo ukapewa. Kuna application letter. Mara nyingine ile barua ukikosea maneno tu upati kazi, ukikosea kujielezea tu upati kazi. Ndio kwa Mungu uombe ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo. Na wewe ushaswali sana, lakini kila siku afadhali ya jana. Sasa nikuulize, hapa Dar es Salaam hapa mpaka hivi sasa una mwaka wa 60 umezeeka, hata kiwanja huna. Hayo maisha gani Waislamu? Na wakati Mtume kishatangaza akasema hivi, min saadati almu'min, Ili muumini awe na furaha, furaha lazima, na hata mambo ya kidunia yale ya kufurahi ni mengi kuliko mambo ya kukirihika. Kufurahi ni ibada mabwana, kufurahi ni jambo la lazima. Na hii dunia msione ni jela, msiseme seme tu adunia sijnul muumini, msiseme seme tu. Mtume asema dunia kulluha mataun, dunia ni sehemu ya kuenjoy, ni sehemu ya kustareheka. Wacha kusema hivyo bwana. Wanachuoni waliopita walikuwa mutanaimin. Mtizame Imamu Abu Hanifa, Allahu akbar, alikuwa akiitwa labasan, yani nguo anazovaa rais wa nchi havai, alikuwa anavaa huyo. Na wanasema alikuwa na aturi, ile perfume yake hakuna mtu mwenye nayo. Imamu Maliki alikuwa akiitwa malayina almuslimin, tilionea Waislamu, mpaka nyumba yake akaandika walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Akaulizwa, mbona umeandika proverbs hivi? Alisema Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, akasema baiti jannati, niacheni nyumba yangu mimi ndo pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, asopata furaha nyumbani kwake na mke mzuri alokuwa naye na televisheni iliyokuwepo na maisha ya ndani, hana sehemu ya kwenda kupata furaha. Utaenda kupata furaha msikitini? Waman lam yuhibbu ahluhu, na ambaye hakutengeneza furaha na familia yake, hakupendwa na mke, hakupendwa na mtoto, hakuna mtu wa nje atakayempenda. Ukiona watu wa nje wanakupenda, wanakudanganya. Kuna kitu wanakitaka tu brother, na ukikikosa wallahi hawakupendi tena. Sasa hivi unaitwa msikitini, shekhe uko wapi? Kwa sababu adhana yako nzuri. Shekhe uko wapi? Sababu una mawaidha mazuri. Mwalimu uko wapi? Kwa sababu una pesa. Leo kesho umepoza, hata kuja kukuona hospitalini hayupo, ameshakukata. Na huo ndio uhalisia wa maisha. Ndio maana waambiwa fa idha kunta fi ni'ma faraaha, ukiwa katika neema usilewe, ichunge. Alafu tafuta rafiki yako ni nani. Kwa hiyo furaha, happiness, Uislamu na furaha mwanzo mwisho. Na Mtume mambo yake muda wote yalikuwa super. Kila ukimuona ni mumbasitul wajhi mubtasimun, muda wote alikuwa mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu, ana uhakika wa kula, ana uhakika wa maisha, ana furaha. Wewe utakuwa mwenye kutabasamu muda wote na kati hata ujala una madeni. Uislamu unamkataza mtu kuwa mutawasir al-ahzan, mwenye stress muda wote yuko hivi. Tena utamgundua mtu mwenye stress baada ya miaka 45 inaanza kuweka moja usoni mwake, inakuja 11, 111, 1000, 100, mnamkuta sura iko hivi. Hii sura haina nuru. Alikuwa akilimbikiza matatizo sana. Ndio maana kuondosha ghumum, Mtume kana yamza, mara nyingine anawatia masahaba utani kidogo, wafurahi furahi, katuwekea viselebrate vingi vingi. Hii Ijumaa yenyewe Mtume kafanya ni idi, tena kaifanya ni idi kubwa kuliko idi kubwa na idi ndogo. Siku ya Ijumaa ataka watu wajipambe, wachukue kahal, wanja, aturi, wale vizuri, waiadhimishe Ijumaa hii. Kwake ni idi. Alikuwa akija njia hii, anapita njia hiyo. Ndio maana siku zaidi kama hizi, ile hamu ya kuikanyaga ardhi tu mara nyingine anaacha kipando, na hii ni tawadhu. Sasa mambo hayawezi kukaa sawa bila dua. Dua ndo mpango mzima. Sasa hizo dua zenyewe usiombe ovyo ovyo, lazima ujue nyakati mahsus za kupeleka maombi kwa Allah. Wanawachuoni wanasoma miaka kadha, anasomea dua tu. Mungu tunafanyaje ili tujue dua? Dua ni jambo kubwa, na wewe hujui dua, wallahi hujui dua, unashindwa mpaka na Firauni. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni. Nitakukumbusha kitu kimoja, kuna fatwa nyingi ndani ya Qur'an. Wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza periodi za kina mama Muhammad, hebu sema. Allah anamwambia Mtume kul, hebu waambie bwana hivi. Wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza kuhusiana na Iskandaria, vipi habari zake? Kul, waambie dhul qarnain. Wayasalunaka anil yatama wayasalunaka anil khamri wal maisiri.
Mtume ambia tu wajibu, wajibu. Lakini weye alipoulizwa wa idha saalaka ibadi anni, mpango wa dua, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, mpango wa kuniomba, hili Allah hajamwambia mtume wajibu, kajibu mwenyewe Allah, kuonesha dua ni jambo kubwa kwake. Ndio maana hutuba ya kwanza nikasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam, asoomba dua anaenda motoni. Yani Allah anapenda kuombwa kuliko chochote. Wakikuuliza kuhusiana na mimi Muhammad, ili kaa pembeni nitajibu mwenyewe, fa inni qaribun, mimi siko mbali kabisa, nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Alikuja bedui mmoja akamuuliza Mtume, ndo kuja aya hii, Mwenyezi Mungu ahuwa ba'idan nadainahu, yuko mbali sana tumuite kwa nguvu, imma qariban najainahu, au yupo karibu tumnongoneze. Zikashuka aya hizi, waambie nipo karibu, nakubali maombi ya wanaoniomba watakaponiomba. Kuna sharti mbili, fali yastajibu li, kwanza waniitikie amri zangu, waliyuminu bi, alafu waniamini. Wakifanya hayo tu, kuna kitu nitafanya. Jazar Firauni, Firauni huyu ama ni mtu mbaya, anapenda sana uungu, anapenda mambo ya kimungu, lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu, alipelekewa walia Saida Asia binti Muzahim, hakukubaliana naye, kila saa anamwaibisha, we si Mungu, we unajihisi Mungu. Mpaka siku miongoni mwa siku watu wakamwambia Firauni, maji yamekatika katika mto Naili, ewe Mungu wetu, tunakuomba kwa hisani yako maji. Firauni alienda kwenye asrali al-kubra, alitafuta mlango wa siri kumwomba Allah. So Allah asema, waja wangu wakikuuliza kuhusiana na mimi, hapo hakutaja kabila wala dini, midam ni mja tu, akianza kuniomba tu lazima nimuitikie. Firauni akaenda kujitenga sehemu, akafanya siri ya dua, akafanya kurbani za dua, akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wallahi nakupa promise, naomba mto Naili ulete maji, na likishakubalika hilo, mimi ndo nitaanza kuwa promise watu kwamba wewe ndo Mungu wa kweli, mimi nilikuwa nasumbua tu. Kwa sababu aliingia kwenye mambo ya dua, ule mto ukamfuata Firauni. Watu wa tarehe wanasema kila anapofika akisimama tu ule mto nao unasimama. Sasa watu wakaja kwa mbio, wallahi biizzati Firauni, kwa utukufu wa Firauni, hakika huyu ni Mungu kabisa. Wakazidi kumuita Mungu pale, akasema ya Rabbi, nilikuahidi nitawaambia wewe ndio Mungu, lakini kwa hili na heshima hizi na misifa wanaonimwagia, naomba univumilie kidogo, naomba univumilie kidogo. Ndio maana alikuja pale haraka haraka Jibril akamwambia, samani mzee, tunakuheshimu, na swali mi raia wako, hivi unavyojiita Mungu wewe mubasharatan, akatokea mtu mwingine mbele yako naye akajiita Mungu, utampa adhabu gani? Akamwambia we usijaribu, huyo mtu simchinji kichwa chake mara moja, kwa sababu nikimchinja kichwa chake mara moja nitakuwa mmemkhafifishia kufa. Kwa adhabu nitakayomfanyia nitamchovya kwenye maji na mgharikisha afe kidogo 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 mpaka amalizike, simui kwa haraka. Jibril akamwambia maneno mazuri, naomba uniandikie kwa saini yako hasa. Akamwandikia, ambia tena nitatoa hutuba kuwaonya watu, linauma mtu achukue cheo changu mbele yangu. Kisa refu, hata siku hizo anaanza kuzama kwenye maji. Maki alivyoingia kwenye maji Jazal Firaun, watu wakamwambia mzee, maji nyuma yanafunga, tuaini mbele, mbele nako yamefunga. Yakaanza kumchukua yale maji, akatokea yule mtu katikati ya maji. Akaambia mzee, unanikumbuka mimi nilikuuliza maneno fulani, unayakumbuka uliandika? Uliniambia mtu akidai uungu mbele yako itakuwaje? Itakuwa kadha kadha. Basi mimi bwana sikuwa mtu wa kawaida, mimi nilikuwa Jibrili. Sasa unaonaje we mbele ya Mungu umechukua cheo chake cha uungu na amekupa fursa sana. Sasa ndugu yangu, sikuui ghafla, nitakuchezesha gwaride wewe ili uone utamu wa kumkufuru Mungu, ili uone kiasi gani ulimuudhi Mwenyezi Mungu. Sayyidina Jibril anakuja kumsimulia Mtume Muhammad, asema Allahu Akbar, ewe Muhammad, ya reti ungeona nilichomfanyisha Firaun. Asili yake ni Faraun, alokimbia msaada wake mwenyewe.
Ungeona nilichomfanyisha, wallahi mpaka aliomba umauti. Ile sakarati mauti yake ilianza saa 4 mpaka 12 jioni ndo kafa. Kila akitaka kufa namchomoa, anambia mzee hufi. Asema jamani, naombeni mniue tu nishakiri. Basi natamka shahada. Akamwambia sema tamka shahada. Ihsani utakaofanyiwa kwa shahada yako isokubalika. Na unajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Wenzio wataliwa na samaki, wewe utaganda mpaka kiyama. Wewe utaganda mpaka kiyama. Sasa huyu Firauni alimuomba Allah mara kadhaa. Wallahi mara kadhaa. Unajua Saida Asia binti Muzahib alikuwa na maajabu. Firauni msimuone hivi, alikuwa na mali, alikuwa na uwezo, alikuwa anapata tabu hali halali, kwa sababu kila anachokifanya Mama Asia anakuja kumwambia Mungu hana sifa hizi yake. Wewe mbona unafanya hivi? Mungu hana tabia hizi. Basi kula anajificha, akimtaka kumuingilia hapo ndo ugomvi. Hakuwahi kumdiriki kumuingilia kabisa, hakuthubutu. So kila akimsumbua asema mimi naona haya kufanya tendo hili na Mungu. Tabia zilikuwa zikimkera, lakini anashindwa kumwacha kwa sababu huyu mama alikuwa mrembo kweli kweli. Kwa hiyo mimi nikimkosa huyu itakuwaje? Siku moja kaona njaa itamuuma, kuna tende sehemu kaziiba, akaenda kujifungia chooni anakula. Bibi Asia akamuona mbio, kaenda kuwaita mawaziri. Maanake kina mawaziri kina Hamana walikuwa wanaamini yule Mungu kweli hali, maanake Hamana ni Msomali tu, alikuwa ni Msomali. Wakaja mbio pale, ambia Mungu anakula, mimi nishakwambieni si Mungu. Mpaka akavunja mlango wa choo, wewe mzee fungua. Sasa unajua mtu akila, fungua mlango mzee, kuna nini bwana? Mungu akampa miujiza, lile shavu likalimezidi kuvimba zile tende, ile kuvunja mlango, vipi mnaingia mtu huko chooni? Basi akazitema zile tende, lakini aliomba dua pale, Allah usinifedheheshe, na ukinisaidia ili naenda kutangaza mwenyewe wewe ndo Mungu, usinifedheheshe, niokoe kwa chochote. Allahumma ikfinihim bima shi. Ile wanaingia kutema, wallahi zilitokea mende, na kabla ya hapo duniani kulikuwa hakuna mende, wakatokea mende. Ndio maana sikuchefui, lakini ukiitizama kokwa ya tende na mende vinafanana mabwana, vinafanana. Na ndio maana mpaka leo mende asilia yao chooni, huku kwengine kutafuta umbea tu, mende wako huko. Dua hizo. Firauni anaombaje? Mkorofi huyu, wewe unashindwaje? Fanya mambo matano. Jambo la kwanza nakupa, hasa hichi kipindi cha Rajab, yafanye kwa wingi sana. Wallahi mlilie Allah ndugu yangu Muislamu, yani azmia, muombe Mungu, utaona Mungu anakufungulia, yani hata uelewi. Unajua Mwenyezi Mungu akiamua kukupa hakuandikii barua Sheikh. Kunatokea mambo ya kiilahia, yani uelewi elewi, na alopewa hapo konyoki. Unashangaa hizi hizi sababu zako, unauza miswaki tayari ushapata. Kwani sote sisi ni masufa tu, tunalala umu markazi. Ndio maana wengine hamuelewi elewi Osman Michael, wanaona kama Freemason fulani, kwa sababu kazi zetu zinajulikana, kundi ya Muhanga tuko huko tunazunguka na dini tu. Leo huyu anapata wapi gari? Mpaka leo shughuli zetu dua. Kuna siri tumeziona. Hao kina Abdul Qadir Jailani wameona mengi haya. Siri ya kwanza, password. Jitahidi sana katika dua za kimatendo. La kwanza, wallahi jitahidi sana kushikamana na kuwalisha watu. Chai ya asubuhi usinywe peke yako, hakikisha umempata jirani. Nyie hamjui tu. Jibril anakuja kumwambia Mtume, limadha takhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Muhammad, umekaa unajua wewe kwa nini Nabii Ibrahim anaitwa Khalilur Rahman, kipenzi? Unajua mapenzi kwa Kiarabu yana daraja 15 kama sijakosea. Kuna taalluq, kuna sababa, kuna gharama, kuna ishki, kuna ala alhub alkhul. Mapenzi ya juu ni khalili. Kwa hiyo mtu kufanywa khalili si daraja dogo. Ndio maana Mtume anasema itakhadhani Allahu khalilan kama itakhadha Ibrahim khalilahu, na mimi nilifanywa khalili, aliona wivu. Sasa kwa nini huyu mzee Ibrahim kafanywa khalili? Daraja hiyo kafikia wapi? Anasema li taamihi taam, kwa sababu ya ishu yake moja tu, kulisha chakula. Tena aliweka bango, anayepita barabarani kota kula bure. Kaja mtu, e bwana Ibrahim yuko wapi? Mimi hapa nataka msosi, kula. Jamaa anakula hata bismillah. Ambia wewe vipi bwana?
Kwani dini gani wewe? Ambia mimi majusi naabudia moto. Ambia bwana ondoka zako. Hichi chakula kinakula Waislamu. Wallahi ilikuja itab, lawama, Jibril kaja. Asema Ibrahim, inna Allaha yukriuka salam, Mwenyezi Mungu anakusalimia, lakini wayuatibuka ala ma faalta, anakulaumu umekosea sana. Yule mtu anaabudu ghaira Allah mundhu 40 sana, miaka 40 anaabudia mawe na moto. Wallahu yarzuquhu wala yansa. Unajua chakula wewe, Mungu anampa hivyo hivyo na ukafiri hamsahau tena. Mungu akwambia waman kafara. Siku moja alisema rabbi jal hadha baladan, huyo Ibrahim, Mungu huu mji wa Maka wape vyakula, wape matunda, kisha sema man amana billah, kila alomwamini Mungu. Mungu ambaye umekosea, waman kafara, na alokufuru, na alokufuru. Ndio maana watu wanalalamika, bwana hali ngumu, madeni, sijui nini. Idha mabtalahu rabb, asema fayaqulu rabbi ahanani, Mungu anatutesa. Mungu anasema kalla, sivyo, bal la tukrimuna alyatim, lakini wala tahadhuna ala ta'amil miskin, hamlishi maskini, ndio maana mna maisha magumu. Mtume wakati anaingia Madina, awal khutba, khutba ya kwanza alisema ayuha nas, watu, afshu salam, salimianeni, wa at'imu ta'am, mulishe watu vyakula, wasallu billaili wannasu niyamu, muwe mna tabia ya kuswali usiku, mtaingia peponi. Hapa Ijumaa hapa baada ya sala tukiswali tukasema jamani, nie tuna mazungumzo mpaka saa 10, habaki mtu hapa. Lakini sema kisha baada hapo inshallah na ndoa itakuwepo, akdi, kuna baraka kidogo itabaki. Hawaondoki watu Sheikh, hawaondoki watu. Chakula kinabariki. Laqamun tadfa naqama, tonge moja linaondosha ghadhabu za Allah. Anza kufungua maisha yako na dua ya kimatendo, lisha watu, acha uchoyo. Wewe ukija hapa kuna uzwa kashata, unashinda kumwambia mtu bwana kula. Vile anavyonyanyua tonge, wewe omba yako. Mbona hatui wajanja, tunalala katika kheri? Nitafutie mtu mmoja tabia yake kulisha watu afu ana maisha magumu, humpati, humpati. Mtafute mtu huyo, jambo kubwa sana hili. Unajua mwanamke ilitakiwa akusujudie wewe kwa sababu unamlisha, kwa sababu unamlisha. Leo mpaka sehemu za markazi, sehemu za khidma, mtu kaekwa sehemu ya khidma, hela si yake, imechangwa markazi, na wanaokuja kula anasimanga na anyanyasa. Sijui tuko vipi sisi. Ndio maana kule India ukienda kule, wale watu wa khidma kila siku wanafanyiwa targhibu, chakula hicho. Chakula ni jambo kubwa. La pili, nitataja la pili na la tatu, jengine baada ya khutba. La pili, silatur rahimi. Jitahidi kuunga kizazi. Usigombane na ndugu, gombana na watu wengine. Heshimu ndugu, sogeza ndugu karibu, toa kampani ya ndugu kabla ya yoyote yule. Laana Allahu qati'un, atapata umaskini, amelaaniwa alokata kizazi. Man arada an yabsuta rizqahu, mtume huyo anayetaka riziki iwe nyingi, maisha yafunguke, falyasili rahimi. Kwenye katika kizazi chako hujakatana na watu, unga kizazi ndani ya Rajabu hiyo. Jambo la tatu, jitahidi sana kumswalia Mtume Muhammad kwa wingi. Anayemswalia Mtume kwa wingi amefanikiwa. Mswalie kwa siku mara 1440 kwa sigha unaoiweza. Ukifanya hivyo itakuwa kila lisali moja umemswalia Mtume mara 60. Mabwana, suna ya Ijumaa ni hutuba kwa fupi, inakaribia na nusu. Watu wengine wamekuja kutaraza kwa wamefunga biashara, sema nakuja bosi dakika 5, lakini ndo tunaambiana nyenzo, pengine si tukawashinda wale ambao hawajaja kuswali. Kwa hiyo baada ya sala tufanye subira, tumalizie kwa ufanisi mambo mawili yaliyobakia, lakini kama nafasi ipo na kama hakuna program zingine, na kama tutakosa nafasi hiyo, jamani, Rajab ndo hiyo, tukazane. Nasikitika sana mpaka leo moyo wako haujawakataa kujua hata leo ni Rajabu ngapi, yani huna habari, unakwenda kwenda. Ndio maana kila mwaka wenzio wanarenew maisha, wewe unabakia pale pale. Muislamu na madeni wapi na wapi? Muislamu hata maskini madeni kwake mwiko. Mtume alikuwa anaogopa kufa na madeni. Leo wewe una madeni mpaka watu wanasema bwana fulani katengenezeka na kilemba lakini halipi madeni. Hiyo ni shutuma mbaya sana hii, na hupendi, na hiyo ndo dhiki yenyewe. Fafirru ila Allah.
Siri yenu ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.